Mkuje tuwafunze jinsi ya kuongea mbele ya watu tafadhali.
Bwana, wewe endelea na point yako.
Wacheni kuaibisha watu.
Koro igana to giling' aling'a gi pim koro kik ti kodi.
Hizi ni cameras au unaonekana kila mahali. Wacha kuaibisha Mheshimiwa Ruto bwana. Kama hujui lugha tafadhali kaa kando. Haya, nikikuja mimi mwenyewe naitwa Chinusu. Naitwa Chinusu, Kakamega County, Malava constituency, Manda Shivanga Ward. Nataka nianze hivi.
Engineer, ne ng'acha kaka chwe bwana.
Nataka nianze hivi. Kuna hii mada ya Atwoli. Kuna hii mada ya Atwoli. Mimi jana ukiangalia klipu ya jana, hata juzi, nimeshinda nikiongelea huyu mtu anaitwa Atwoli. Mimi ni Mluhya kutoka Kakamega. Atwoli ni wa kwetu. Lakini mimi nataka niseme hivi. Mheshimiwa William Ruto, saa hii ungekuwa umeshafuta huyu mzee anaitwa Atwoli, Francis Atwoli. Sisi tulipozaliwa tulikuta Francis Atwoli akiwa kwa kiti. Kwani tunauliza hii kiti ya COTU hainanga age limit? Hii kiti haina age limit. Kuanzia leo hii mimi nataka niulize serikali, nataka niulize Mheshimiwa William Ruto na hata wabunge. Tafadhali William Ruto, wewe unang'ang'ana na unahangaika na mambo ya kutafutia Wakenya kazi. Na kazi ziko, wazee wamekatalia kazi. Kazi zenye vijana wanaweza fanya nini? Wanaweza chukua na waendeleze kazi. Na hiyo mambo ya create kazi. Mzee afikisha miaka 50, akwenda nyumbani, anakuja kufanya nini kazini? Atwoli ni mtu wa miaka kama 90, if I'm not wrong. Ni mzee wa kwetu. Hakuna kitu mzee Atwoli amaileta huko Uluyani tukaiona kama sisi watu wa Uluyani. Hakuna kitu amesaidia wafanyikazi katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo mimi nashangaa ni nini anaendelea kufanya kwa hii kiti. Nikikuja kwa hii mada ya William Ruto kuiba kura. Nataka niambie watu wa opposition, sisi kama watu wa one term, kuna uwezekano juu William Ruto saa hizi ametengeneza pesa. Ile kitu ameinamia kufanya saa hizi ni kutengeneza pesa ili afanye juu chini aibe kura wakati wa 2027. Na kuna uwezekano. Mbinu ni kwamba lazima watu wa opposition tuungane. Lazima tuungane. Akina Rigathi Gachagua, akina Kalonzo Musyoka, akina Edwin Sifuna, lazima tukuje pamoja. Tuongee na sauti moja. Tuache tamaa. Tuache tamaa eti nani atakuwa nani katika hiyo 2027. Tuache kusema nani atakuwa nani. Lazima tukuje pamoja na tuamue, tufanye uamuzi kama timu moja. Ndio tuweze kutoa huyu mtu anaitwa William Ruto. Lakini nataka niwaambie William Ruto ni jirani yangu kule nyumbani. Kwa William Ruto na kwetu nyumbani natumia shilingi 50 kufika kwake. Namjua, sisi tunapakana na hao watu. Hii mtu si mchezo. Mimi ni mtu wa one term, lakini nataka niwaambie huyu mtu si mchezo bana.
Ushakubali.
Si mchezo. Lazima tuweke mbinu. Lazima tutafute mbinu ya kutoa huyu jamaa kwa kiti. Lazima. La sivyo atatumia mbinu zake zote na atafanya nini? Atarudi katika uongozi. Na tutarudi kufinyika, tutaendelea kufinyika sisi kama Wakenya. Ukweli wa mambo ni kwamba maisha ni ngumu bana. Maisha ni ngumu. Unapata mtu ameshindwa kulipia mtoto school fees. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kazi, hana pesa kwa mfuko. Hata kununua chakula kwa nyumba ni shida bwana. Eh? Lazima tukuje pamoja kama watu wa opposition. Mimi nawasihi watu wa opposition, tuache tamaa ati mimi nitakuwa nani, mimi nitakuwa nani. Tukuje pamoja, akina Kalonzo Musyoka. Tukuje pamoja tuunde serikali 2027. Sawa sawa. Nikikuja upande wa Western, wamesema mambo ya kingpinship ya Western Kenya. Mimi ni mtu wa Kakamega. Nataka niseme hivi. Hawa viongozi wenye wako huko mbele, sisi ni vijana wadogo na tunakuja, tumewasoma sana. Tumewasoma sana nyinyi viongozi wa Western Kenya. Tumewasoma muda mrefu, tumewapatia nafasi sana. Na enough is enough. Nyinyi wote akina Mudavadi, kwendeni nyumbani. Tupatieni nafasi bana. Tunataka kuamua sisi vijana.
Mr. Speaker, take microphone.
Sisi vijana ndio tunaenda kuja kuamua ni nani atakuwa kingpin wa Western Kenya. Atwoli hawezi kuwa kingpin wa Western Kenya. Mudavadi hawezi kuwa kingpin wa Western Kenya.
Overtime.
Lazima sisi vijana tutaamua ni nani atakuwa kingpin wa Western Kenya.
Tosha.
Asanteni.